Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya ANJELLA. Tunafahamu kwamba ANJELLA bwana ametoa track ya kwanza kabisa tokea alivyotoka pale Konde Gang, na ngoma inakwenda kwa jina la Blessings. Katika hii ngoma ni moja kati ya ngoma kali sana, na hii inaonyesha jinsi gani huyu binti alikuwa amejipanga kipindi ambapo alikuwa nje ya lebo ya Konde Gang chini ya usimamizi wa Harmonize. Tunafahamu kabisa kwamba ANJELLA alikuwa ni msanii wa pale Konde Gang, lakini mwisho wa siku ni kwamba aliamua kujitoa katika lebo hiyo na akaamua afanye kazi independently. Na kweli alifanikiwa, na kitu ambacho tumenotice kutoka kwa ANJELLA ni kwamba kwa mpaka sasa hivi hapa hajatangazwa au hajachukuliwa na lebo nyingine yoyote ile kubwa hapa Tanzania. Na hata management yake bado hatujaifahamu haswa kwamba ni nani ambaye anasimamia kazi zake za mziki, lakini kumekuwa na rumors nyingi sana, lakini still ni kwamba inavyoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba ANJELLA bado yupo kama independent artist, yani hasimamiwi na mtu yeyote. Sasa ukiachana na hayo yote ni kwamba tumekuja kunotice pia vile vile kwamba binti huyu ANJELLA bwana, kuna mambo mengine mengi ambayo anayafanya sasa hivi, lakini pia vile vile issue ya ngoma ambayo ameitoa ambayo inakwenda kwa jina la Blessings, humu ndani bwana amezungumzia maisha yake kwa ujumla. Hii sio ngoma zile za kuchezeka, hii ni ngoma ambayo ya kusikiliza, yani ni ngoma ambayo unaweza ukatulia ukasikiliza ukaona kabisa kwamba ujumbe. Yani hii ni ngoma ambayo amesend message kujitahidi kuwajulisha Watanzania na mashabiki wake au watu ambao wanamsupport kwamba yeye mwenyewe ANJELLA alipotokea mpaka alipo, changamoto alizozipitia kwenye maisha yake na vitu vingine vingi. So bibie bwana ANJELLA amerudi sasa kwenye game rasmi, na ushindani ambao ameuonyesha bwana, watu wameanza moja kwa moja ASAP, yani kumfanyia comparison na ZUCHU. Lakini pia mapokezi ya ANJELLA yamekuwa ni mazuri, kitu ambacho watu wengi sana, labda kuna baadhi ya watu labda hawakuexpect kwamba ANJELLA atakuja na ujio huu, lakini tumeona kabisa kwamba binti bwana anakuja vizuri na anafanya vizuri kweli kweli, kwa sababu ukiangalia tu hii ngoma mpaka sasa hivi hapa, ngoma ina masaa 24 na huu wimbo ANJELLA ameutoa katika mfumo wa lyrics video, na hiyo lyrics video ya ANJELLA bwana imepata mafanikio makubwa sana. Nikisema kwamba lyrics video ya ANJELLA imepata mafanikio makubwa ni kutokana na kwamba ANJELLA bwana, video hiyo ya lyrics bwana imepata jumla ya views 113,000 mpaka sasa hivi. Yani ndani ya masaa 24 imepata views 113,000, kitu ambacho sio kitu kidogo kwa kweli, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba bibie ANJELLA bwana amefanya vizuri sana. Umeona? Yani amefanya vizuri sana, ni watu wameupokea huu wimbo vizuri mno. Hicho ndo kitu ambacho tumerealize kutoka kwenye track ambayo bibie ANJELLA ameiachia siku kadhaa tu hapa, siku ya jana by the way. So ni track kali. Ni ngoma kali sana, na ukizingatia kwamba ngoma ambayo nyingine ambayo ameshawahi kuitoa kabla ya hii ilikuwa ni ngoma ambayo alishirikiana na Harmonize na kwenda kwa jina la Kioo, ambayo ilitoka mwaka mmoja uliopita, ambayo na yenyewe pia ilifanya vizuri, ambapo official video ilipata views milioni 7,800,000. Sasa hii hapa ambayo ameiachia hivi karibuni nayo ya Blessings, ambayo ndo ngoma iliyotoka mwaka huu hapa baada ya miezi 12, ANJELLA ameachia track mpya inakwenda kwa jina la Blessings ambayo imepokelewa vizuri sana. So kuna future kwa ANJELLA bado kwenye mziki, kuna potential na kuna uhitaji wake, watu wanamuhitaji bado ANJELLA kutokana na kipaji ambacho Mungu amempatia. So hayo ndio mapokezi ya wimbo huo wa ANJELLA. Na pia vile vile kuna watu wameanza kumcompare haraka sana na ZUCHU, msanii ambaye anafanya vizuri pia kutoka katika lebo ya WCB. Umeona bwana? So ZUCHU yeye pia tunafahamu kwamba ZUCHU yuko kwenye game continuously, lakini ANJELLA amerudi hivi karibuni. Sasa watu wameanza kusema, wamezungumzia kipaji na sauti kwa ujumla, wanadai kwamba ZUCHU haingii hata kidogo kwa ANJELLA, wanadai kwamba ANJELLA ana sauti kali mno. Unaona bwana? Wabongo wameamua kuja kuzungumza na kuweka wazi hisia zao juu ya wasanii hawa wawili wakali wa kike, wakidai kwamba ANJELLA ana sauti kali mno kuliko bibi Zuhura kutoka WCB, yani ZUCHU. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo, ambapo hapa kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba ANJELLA ana sauti nzuri sana kuliko hata ZUCHU wa Wasafi. Wakaelezea hapa kwamba aisee, leo ndio nimegundua kuwa ANJELLA ana sauti nzuri tena sana kuliko ZUCHU. Kwanza kabisa ANJELLA habani pua kama ZUCHU. Ukifuatilia nyimbo za ZUCHU utagundua kuwa huwaga anabana pua huko studio. ANJELLA ana sauti nzuri sana. Yaani ANJELLA angekuwa kwenye lebo kubwa kama WCB angefika mbali sana kuliko hata huyu ZUCHU ambaye tunamuona sasa hivi hapo alipo. Isitoshe, nashangaa sana hivi kwa nini WCB wasimchukue ANJELLA? Pale WCB wanasema kwamba pale WCB kuna makwini wawili, kuna Queen Darleen na ZUCHU. Wengine wote ni wavulana. Sasa kwa nini wasimchukue ANJELLA akawa queen watatu pale WCB? DIAMOND unafeli wapi? Mchukue ANJELLA haraka sana iwezekanavyo. Utapata faida kubwa sana kuliko hata kwa huyo ZUCHU. Sema kibaya ni kwamba ANJELLA hajui kabisa kuandika mashairi mazuri. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini of course hivi ndivyo issue jinsi zilivyo. Umeona? Na Mungu hakupi vyote. Umeona bwana? Hii ndo raha ya mziki bwana, ni kwamba Mungu hakupi vyote. Mungu akikupa hiki basi kitu fulani kingine unakuwa huna. Lakini ukizungumzia issue ya sauti, ANJELLA unamweka pembeni kabisa, ni mtu ambaye huwezi ukamkompea na wasanii hawa wengine. ANJELLA ana sauti kali sana, hata mwenyewe pia nimesikia ANJELLA anapiga level zile za Ruby. Nadhani unaelewa kwamba Ruby ni balaa. Hicho ni kitu ambacho kwa mtu yoyote yule ambaye anaujua mziki vizuri atakuwa anaelewa kabisa kwamba Ruby yule bidada ni balaa zito. Unaelewa? Ruby ni balaa na nusu. So ANJELLA naye pia anapita level hizo za Ruby. Lakini ukizingatia hao wasanii wengine bado kidogo hawakuti. So lakini kwenye issue ya uandishi sasa, hapo ndo unapokuja kukutana balaa. Ukizungumzia mambo ya uandishi, wasanii ambao wanaandika hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri ni Harmonize, kuna Mbosso na ZUCHU. Hawa ni waandishi wazuri mno. Yaani hiyo ni fact kwamba hawa wasanii niliokutajia ni wakali sana kwenye swala zima la uandishi. Unaona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ZUCHU anamzidi ANJELLA kwenye uandishi. Ana maneno yule binti ya kuandika kwenye nyimbo ni balaa. ANJELLA anamzidi ZUCHU kwenye kipaji cha sauti. ANJELLA akipata mwandishi mzuri, ukimwambia kwamba imba, pita humu, tengeneza melody iwe hivi na nini, ANJELLA mtamshikia polisi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo watu walivyokuja kuripoti kuhusiana na ngoma mpya. Yote haya, mijadala yote imetokana na ngoma mpya ya ANJELLA. Lakini pia vile vile ni kwamba ZUCHU naye pia anazidi kufanya vizuri kutokana na kwamba yeye ndiye msanii wa kike mwenye subscribers wengi zaidi huko YouTube kwenye Sub-Saharan country. Umeona? Yaani kwenye hizi nchi za chini ya kusini mwa jangwa la Sahara, ZUCHU ndiye anayekimbiza kwa subscribers, ambapo ukiangalia ni kwamba kuna media hapa imekuja kuripoti wakisema kwamba msanii wa Bongo Flava ZUCHU kutoka WCB akiwa na miaka 3 tu kwenye mziki tayari amewapita wakina Tiwa Savage, Yemi Alade na Wakongo wengine wengi kwenye kiwanda cha mziki wa Afrika. ZUCHU ndiye msanii wa kike mwenye idadi kubwa ya subscribers kuliko msanii yoyote yule wa Afrika wanaopatikana kwenye nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara. ZUCHU ana subscriber milioni 2.6, Yemi Alade ana subscriber milioni 2.2, The Real Sinach ana subscriber milioni 2 na Tiwa Savage ana subscriber milioni 1.3. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana? So ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update.